Karibu katika sehemu ya mwisho ya Morning Trumpet kwa maana ya mada. Mimi ni Faraja Sendegea na nilikudokeza kwamba tutaangazia swala la upandaji wa miti. Kama ilivyo ada, ni utamaduni wa Tanzania, kila Aprili 1 ni siku ya upandaji wa miti. Kila siku tunaweza kupanda miti, lakini hii ni siku ambayo wadau wa masuala ya miti na misitu wanakuja pamoja kuelimishana na kuwekeana mikakati ya namna ambavyo swala hili linaweza kutekelezwa. Sasa tumetoka wapi tulipo na tunaelekea wapi katika hali ya misitu Tanzania, na ratiba nzima ya upandaji wa miti tarehe 1 mwezi wa 4 itakuwa vipi? Hapa studio tumewaalika Amina Bohero, huyu ni mratibu wa mradi wa hifadhi za misitu, hifadhi za mazingira na misitu asilia, sio?
Hifadhi za misitu ya mazingira asilia.
Hifadhi za misitu ya mazingira asilia. Karibu sana.
Asante.
Na pia tunaye Bwana Shabani Kiula, huyu ni mkuu wa kitengo cha uenezi kutoka wakala wa huduma za misitu. Karibuni.
Asante sana.
Asante.
Naam, labda tuanze na hili. Tumetoka wapi tulipo na tunaelekea wapi katika hali ya miti kwa ujumla au misitu? Karibu Amina. Ungependa tuanze na Shabani?
Shabani.
Haya, Shabani karibu.
Asante ndugu mwandishi. Kwa jina naitwa Bwana Shabani Kiula, ni afisa misitu na mkuu wa kitengo wa sehemu ya ugani na uenezi. Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania ni wakala ambao ulianzishwa na ukachukua majukumu ya idara ya misitu na nyuki, ambayo majukumu yake ni kuhakikisha uwepo uoto wa rasilimali wa misitu pamoja na rasilimali za nyuki zinatunzwa. Kwa maana kwamba wakala kama wakala tunaendesha hizi shughuli za uhifadhi kwa njia mbalimbali na kwa kushirikiana na wadau. Tukija kwenye zoezi zima la upandaji miti, zoezi hili lipo kwa mujibu wa waraka wa namba 1 wa Waziri Mkuu wa mwaka 2009, ambao sasa unaelekeza kwamba tunatakiwa tupande miti katika maeneo ambayo yanakuwa yameainishwa ili miti hiyo iweze kutunzwa na iweze kuongeza idadi ya uoto. Na kauli mbiu ya mwaka huu ya wakala ni Tanzania ya kijani inawezekana, panda miti kwa maendeleo ya viwanda. Na tunapoongelea kwamba Tanzania ya kijani inawezekana, tupande miti kwa maendeleo ya viwanda, tuna maana kwamba kila mtu katika eneo lake na kila mtu katika familia yake na kila mdau anatakiwa ashiriki kikamilifu katika hili zoezi. Kwa maana kwamba sasa, kwa sasa kwamba tulipotoka ni kwamba wakala tulikuwa na maeneo machache ambayo tayari tulikuwa nayo kwa ajili ya kupanda miti, lakini kwa sasa hivi tumeongeza sana. Kwa mfano tuchukulie wakala umeweza kuanzisha mashamba katika kuongeza ule uoto wa asili, uoto wa kijani katika ardhi hii. Ni kwamba tulianza na mashamba 15 na sasa hivi tuna mashamba 23, ambayo mashamba haya
Katika kipindi cha muda gani?
katika kipindi cha miaka mitano. Kwa hiyo ambayo sasa ukubwa wote kwa ujumla yake inafika takriban 445,000 hectares.
Hizo ni hekari.
Hekta.
Kwa hiyo tumepiga hatua katika hili.
Amina, nataka kuongezea, sio?
Ninachoweza kuongezea ni kwamba katika hii jukumu la kuhakikisha kwamba misitu inatunzwa na misitu inaendelezwa, wakala inawashirikisha pia jamii. Kwa hiyo tuna moja wapo ya jukumu letu ni kutoa elimu kwa jamii kuhusu utunzaji na uendelezaji misitu. Kwa hiyo tunapokuja kwenye kuendeleza jamii, kwa hiyo ndo tunakuja pia katika hili lengo la kuadhimisha masuala ya upandaji miti.
Tunatoa elimu kwa jamii na tunawahimiza kila mmoja apande miti kuzunguka mazingira yake, mtu mwenye kuanzisha vijishamba vya miti au watu binafsi au makampuni kuanzisha mashamba yao makubwa ya miti, wote hao tunahimiza ili nia nzima kabisa kwamba Tanzania iendelee kuwa ya kijani na pia kuendeleza utunzaji na uhifadhi wa misitu. Sasa kuna njia mbili. Kuna njia ya kupanda misitu ya kupandwa, lakini pia kuna kuendeleza misitu ya asili iliyopo. Sisi kama wakala wa huduma za misitu tuna misitu ya asili isiyopungua 450. Sasa hii misitu ya asili pia ili kuiendeleza zaidi kuwa na uhifadhi madhubuti, tunaipandisha hadhi, ndio inakuwa misitu ya hifadhi ya mazingira asilia, kwa maana ya kutunza vyanzo vya maji, kutunza bioanuwai, na pia kwa sababu pia ina fursa nyingi za utalii. Kwa hiyo ndio tunaipandisha
Inakuwa misitu ya hifadhi asilia.
ya mazingira asilia. Kwa hiyo sasa hapa inakuwa yani na uhifadhi uliotukuka, tuseme uhifadhi wa ngazi ya juu kabisa kwa ajili ya madhumuni hayo, vyanzo vya maji, kutunza bioanuwai, vinasaba, pia kwa ajili ya kutoa fursa za utalii. Ukienda kwenye misitu hii iko mingi. Tuna misitu sasa hivi, tulikuwa na misitu mitano, imeendelea kuongezeka kidogo kidogo, sasa hivi tuna misitu 17. Kuna vivutio vingi vya utalii kwenye misitu hii. Sehemu mojawapo Amani, kama ushawahi kusikia msitu wa Amani. Kuna Magamba, kuna Nilo huko Korogwe, kuna Minziro kule mpakani Tanzania na Uganda, kuna Rondo huko kusini, kuna Mount Hanang, the Pride of Katesh, kule watu wanapanda sana mlima, kuna Chome hapo Same, kuna msitu huko Mount Rungwe, kuna Udzungwa hapo.
Hiyo yote imeshapanda hadhi.
Yote imeshapanda hadhi, kuna Udzungwa, kuna Kilombero. Sasa hivi tumeongeza mingine, kuna msitu huko hapa Kilwa unaitwa Pindiro, kuna msitu huko Tunduru unaitwa Mwambesi.
Huko kupanda kwa hadhi kuna maana gani hasa?
Yani ulikuwa msitu wa hifadhi wa kawaida, lakini ulikuwa haujapewa ile status. Yani katika uhifadhi kuna madaraja yamepangwa.
Madaraja.
Sasa daraja la hifadhi ya mazingira asilia ni daraja la juu kabisa kuliko hifadhi ya msitu ya asili wa kawaida. Kwa hiyo pia kuna kuweko na udhibiti wa aina fulani hivyo baadhi ya matumizi. Kuna msitu wetu mwingine huko Kalambo kule, kuna ukishasikia Kalambo Falls mpakani mwa Tanzania na Zambia. Wenzetu Zambia wamekuwa wakiutumia sana, lakini sasa na sisi tumeupandisha hadhi na kuna fursa nyingi za utalii. Kuna maporomoko ya maji marefu ambayo ni ya pili kwa Afrika kutoka yale ya Zambezi kule kusini mwa Afrika. Kwa hiyo sasa hivi kuna vivutio vya utalii hivyo. Kuna msitu mwingine huko Itulu huko hapa Sikonge huko Tabora. Kwa hiyo tunaendelea kuipandisha hadhi misitu kwa maana ya kuongeza vivutio vya utalii. Maana kumekuwa kwa muda mrefu na utalii huu wa wanyama. Sasa hivi pia utalii wa misitu. Ukienda misituni unaburudika, ukiangalia yale maporomoko ya maji yanaburudisha. Kuna viumbe mbalimbali kwenye misitu, kwa hiyo ndio tunapandisha hadhi kwa madhumuni hayo. Kwa hiyo tunahamasisha pia, kwa hiyo wananchi wanashiriki pia kwenye hii misitu ya hifadhi ya mazingira asilia, kwa maana unapokuza utamaduni wa kwenye misitu, yani unapokuza utalii wa kwenye misitu, pia wananchi jirani wanakuwa na fursa ya kukuza utalii wa kiutamaduni. Kwa hiyo watalii wakija kwenye misitu wanapata pia fursa kukutana wana vijiji vinavyokutana au jamii zinazokutana zinazokaa karibu na misitu. Kwa hiyo kuna labda vikundi vya ngoma, kuna fursa ya kuuza bidhaa zao, kuna fursa pia ile wale watalii kukutana pia na jamii, kujuana, vitu kama hivyo. Lakini yote hayo ni kwa ajili ya inakuja kutokana na kwamba tunaitunza misitu na tunaiendeleza.
Kuna shughuli za Asante. Bwana Shaban, kwenye misitu hii ambayo iko chini ya wakala kuna shughuli za kibinadamu ambazo tunaruhusiwa kufanya, sio?
Ni kweli kuna baadhi ya shughuli za kibinadamu ambazo zinaruhusiwa kufanyika.
Kama kutengeneza mkaa kidogo.
Kwa mfano, kwa kawaida wakala kama wakala inatekeleza na kusimamia sheria za misitu, sheria ya misitu namba 14 ya mwaka 2002 na sheria ya ufugaji nyuki namba 15 ya mwaka 2002. Sheria hizi zimeelekeza namna ambavyo mtu anaweza akashughulika na mazao ya misitu pamoja na nyuki. Kwa hiyo kuna shughuli zinaruhusiwa kwa kufata sheria hizi, na ndio maana Katika shughuli zingine hizi zinazotakiwa na wakala ni kwamba ni kuhakikisha sheria inasimamiwa. Kwa mfano, mtu anapotakiwa kuvuna mazao ya misitu, kuna maeneo maalum yanakuwa yametengwa kwa ajili ya kazi hizo, na wanapotaka kuvuna ndio kunakuwa na utaratibu ambao umetolewa, watu wanatakiwa wa comply, wafuate zile taratibu.
Hebu tupe hizo taratibu.
Taratibu mojawapo ni kwamba yule mwananchi, kwa mfano tukianza na misitu ya asili, ni lazima yule kuwe na eneo ambalo sasa limewekwa kwa ajili ya mpango wa uvunaji. Karibu kila wilaya huwa tunatengeneza mpango wa uvunaji, na mpango huu tunatengeneza kwa kushirikiana na wenzetu wa halmashauri, kama nilivyokueleza mwanzo kwamba sisi tunafanya kazi kwa ushirikiano na wenzetu na wadau mbalimbali. Kwa hiyo unapokuwa na mpango wa uvunaji, wale mwananchi anatakiwa atume maombi ya kuomba kuvuna kwenye wilaya husika, na katika wilaya husika mwenyekiti wa kamati ya uvunaji mara nyingi anakuwa mkuu wa wilaya husika. Kwa hiyo maombi yale yatajadiliwa na kuwa na kamati maalum ya kujadili. Utaratibu ukishakamilika, anaambiwa anatakiwa avune kiasi gani na anatakiwa alipe kiasi gani, na anapewa ile karatasi inaitwa leseni ya uvunaji. Kwa hiyo akishakamilisha zile taratibu zote, ndio taratibu sasa za nani zinafuata.
Na akishapata hahitaji kutoa maelezo ni kwamba anavuna kwa ajili ya matumizi gani?
Mara nyingi kwenye maombi yake anaeleza kwamba mimi nahitaji kuvuna labda kwa ajili ya mbao, anaomba labda mita za ujazo kiasi fulani, lakini inaangaliwa sasa katika ule mpango mzima wa uvunaji ina eneo kubwa kiasi gani, kwa sababu rasilimali inaweza kuwa iko kidogo, lakini walioomba ni wengi, kwani lazima pale iangaliwe namna ya kuweza kupata wale wanaokuwa na sifa.
Anaeleza.
Lakini kwa sababu kuna wengine unakuta kwamba anaweza kaomba lakini bado akawa hana sifa ya kufanya hivyo.
Kwa lugha rahisi isiyohitaji maelezo mengi, tunasema vigezo na masharti kuzingatiwa.
Kwa mujibu wa sheria na
Kwa sheria,
Kwa mujibu wa sheria na kanuni.
kanuni.
kanuni na taratibu za misitu.
Okay. Kwa hiyo misitu yote iliyo chini ya wakala inaruhusiwa kuvunwa kwa utaratibu huo, sio?
Ndio. Sio misitu yote.
Absolutely.
Aha.
Yaani kuna daraja, kuna misitu ya matumizi na misitu ya hifadhi, yani kwa ajili ya tu ya uhifadhi tu.
Aha.
Kwa mfano misitu ya vyanzo vya maji, kule hakuna uvunaji kabisa.
Hakuna uvunaji.
Ila kuna misitu ambayo ni production forest na niko michache sana. Ndio hapo kuna uvunaji. Lakini misitu ambayo kwa ajili ya vyanzo vya maji kule hakuna uvunaji kabisa. Kama ninavyozungumzia hii misitu ya hifadhi za mazingira, hifadhi za masitu, za mazingira asilia, huku hata huruhusiwi kabisa kufanya uvunaji wa aina yoyote. Ila kwa mfano jamii zinaruhusiwa kuokota kuni, lakini kwa tarehe maalum zilizopangwa. Labda mara mbili kwa wiki wanaruhusiwa kwenda kukusanya kuni. Na kiingia kukusanya kuni, huruhusiwi kuingia na panga wala na chochote chochote. Kwa hiyo unaruhusiwa kuokota ile zilizoanguka tu, kwa sababu ukiingia na panga lazima utalazimishwa kufanya kitu kingine, kutayarisha mti mwingine kwa ajili ya kesho kutwa.
Zilizoanguka.
Kwa hiyo basi wanachoingia pale, wanaingia tu na mikono hivi hivyo, wanakusanya kuni na kamba zao, wanafunga, wanaondoka na mizigo, na kwa utaratibu maalum uliowekwa.
Mbona ni masharti magumu kwa sababu kuna miti imeanguka na imekauka tayari kwa kuni, naruhusiwa kuiokota, lakini imekaa katika namna ambayo sio rahisi kubeba, kwa hiyo ningehitaji panga.
Hairuhusiwi. Hairuhusiwi kuingia na panga.
Hairuhusiwi kabisa kuingia na panga. Tanzania ya kijani inawezekana. Panda miti kwa maendeleo ya viwanda ndio kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya upandaji wa miti. Kwa nini unadhani tulikuja na hii kauli mbiu?
Sasa
Kwa sababu tunataka tuboreshe mazingira. Mazingira yameharibika, uharibifu ni mkubwa. Halafu kuna hili suala linaitwa mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi yameletwa kutokana na uharibifu wa misitu, ukame, mvua hazipatikani kwa wakati. Simeona mpaka dakika hii tunataabika kwamba mvua zimechelewa. Yote inaletwa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa mabadiliko yakitokea hapa Tanzania, sio yanatuathiri sisi wa Tanzania. Inakuwa kama unajua dunia ni kitu kimoja. Ila tujue
Nataka kuona uhusiano wa misitu hiyo na viwanda.
na viwanda. Ni kwamba unajua misitu ndio inatoa rasilimali kwa ajili ya kuendesha viwanda. Kuna viwanda ambavyo ni vya misitu. Na viwanda kwa mfano ushasikia Sao Hill Paper Mill kule, ile ni kiwanda cha misitu. Lakini kuna viwanda vingi vya kupasua mbao Tanzania.
Kwa hiyo sasa ili tuweze kuwa viwanda viweze kuendelea, lazima kuwepo na malighafi. Na malighafi lazima kwanza tuoteshe miti. Inachukua sio chini ya miaka 15, 16 kupata mti ambao unaweza ukatumika aidha kwa nguzo au mti wa kupasua mbao mpaka miaka 20. Kwa hiyo lazima tuioteshe miti katika age mbalimbali ili ifikie kutoa malighafi ya viwanda.
Bwana Shabani, wewe ni mtaalamu wa misitu, sio?
Yes.
Nataka nione hiyo connection ya, namshukuru kwanza Madam Amina hapa ametusaidia kupata hiyo connection ya viwanda moja kwa moja kwa maana ya malighafi. Lakini viwanda vinahusiana na misitu. Kadri viwanda vinavyoongezeka ndivyo tunazidi kuongeza misitu. Uhusiano wake uko vipi, na hasa ukiangalia pia mabadiliko ya tabia nchi?
Aha. Tunapoongelea kwamba Tanzania kijani inawezekana panda miti kwa maendeleo ya viwanda, tunahusanisha na vitu vikuu vifuatavyo. Moja ameshataja dada Amina. Kingine tunaongelea kwamba misitu ikisha hifadhiwa vizuri au ikatunzwa vizuri, ukaweza kuzalisha maji au kutunza yale maji, hizo vyanzo vya maji vile vile ni moja ya sosi ya uhusiano na viwanda.
Sawa.
Kwa mfano yale maji, unakuwa maji yakipungua kule nani kule, unajua umeme una nani, na umeme unahitaji, umeme unatumika sana kwenye viwanda. Kwa hiyo hiyo ni connection mojawapo. Cha pili, tuchukulie hivi viwanda. Viwanda hivi vinazalisha hii hewa ukaa. Sasa hii hewa ukaa inapozalishwa, hii misitu hii
Inafyonza
inafyonza. Kwa hiyo tayari hii hali ya hewa yetu itakuwa ni nzuri na viwanda vitafanya kazi vizuri tu, kwa sababu hiyo sumu hatutakuwa nayo. Tuchukulie mfano mdogo kwa hapa hata Dar es Salaam. Kuna miti ya mikoko hapa. Iko miti ya mikoko ambayo ipo huku ufukweni.
pembezoni mwa bahari.
Sasa hii miti, zile sumu nyingi ambazo zinaenda zinazotoka kwenye maviwanda na nini, zinakuwa filtrated pale na nani, na kule viumbe wengine wanaendelea.
Alafu
Unataka kuongezea
pia unajua misitu kama ikihifadhiwa ikishakuwa vyanzo vya maji, kwa hiyo misitu pia inachangia kwenye sekta ya kilimo. Ina maana kwamba watu kama kilimo cha umwagiliaji kitawezekana na mvua zitakuwepo kwa wakati. Ina maana uzalishaji kwenye kilimo utakuwepo. Na uzalishaji kwenye kilimo ukiwezekana, ina maana na viwanda vitapata malighafi.
viwanda? Sasa naiona sababu ya kuwa na tarehe 1 siku maalum ya kampeni ya upandaji wa miti.
Ndio.
Ratiba yake ikoje mwaka huu?
Mwaka huu tumeazimia kwa kila kanda, sisi tu wakala tu katika kanda 7 katika utekelezaji, alafu na makao makuu. Kwa hiyo tumejipanga kila kanda wanafanya utaratibu wa kuotesha miti sehemu. Mwanzo tulitarajia kufanya kwa utaratibu wa zamani kufanya sherehe maalum kule Same, lakini baadaye tukapata maelekezo, safari hii hatutafanya kwa sherehe, itakuwa ni kufanya tukio kabisa la kupanda miti kwa ajili ya kuonesha kweli kwamba miti imepandwa, kama alivyosema mwenzangu kwamba ilipandwa kule Kishapu mwaka jana, lakini survival rate ni 68%. Kwa hiyo sasa hivi tunataka tu concentrate kwenye kupanda kwenye maeneo maalum yaliyotengwa, sio ile kwa sherehe na tafrija na hotuba nyingi, isipokuwa safari hii kwa kupanda miti tu.
Kwa kupanda miti.
Kila kanda katika kanda 7 wanafanya hilo tukio. Wengine wameshafanya kulingana na majira yao ya mvua, wengine wanaendelea kufanya, lakini tarehe 1 ndio siku ambayo
Kwa tarehe 1 kitaifa tunafanya wapi?
kitaifa itafanyika Same.
Yes. Tarehe 1 kitaifa ilikuwa imepangwa kufanyika Same, na katika kufanyika huko na nani, tunategemea kwamba siku hiyo ni siku ambayo watu watashiriki kikamilifu kwenye kupanda hiyo miti badala ya kufanya sherehe. Kwa hiyo ilipangwa ifanyike Same na itafanyika Same, lakini itafanyika kwa sura kwamba kwa ajili ya kuanzisha mashamba au shamba, ili hilo shamba liweze kuwa linafanyiwa tathmini ya maendeleo kwamba mwaka huu ilifanyika hapa kitaifa, lilianzishwa shamba, tunakuja kutathmini kwamba baada ya muda fulani hilo shamba litakuwa limepandwa kubwa kiasi gani. Lakini bahati nzuri kwamba walianza vile vile kuchimba mashimo. Yalianza kuchimbwa toka tarehe 4 mwezi wa 3 kwa ajili ya upandaji miti.
Kwa ajili ya upandaji miti.
Kwa hiyo lakini kutokana na hali ya hewa
Kwa hiyo hilo shamba hilo litakalopandwa katika maadhimisho ya siku ya upandaji miti litakuwa chini ya wakala, sio? Au
Sio lazima.
kuna takuwa chini ya
halmashauri?
wakala. Wakala ni katika kuongeza maeneo. Kwa hiyo ilipewa maelekezo na viongozi kuanze kuanzishwa shamba katika maeneo ambayo sasa sherehe ambayo inafanyika kitaifa. Kwa hiyo na mwaka kesho tutakuwa na utaratibu tena mwingine ambao utakuwa unaboresha zaidi.
Naam, kuna jambo amesema hapa Amina, ambalo kimsingi tulilizungumza kabla hatujaenda hewani kwamba Kishapu mwaka jana ndio shughuli ilifanyika kama shughuli itakayofanyika Same, si ndio?
Ndio.
Miti ikapandwa mingapi?
Miti ilipandwa 200,000.
200,000.
Miti 200,000 ilipandwa.
Ilipandwa miti 200,000 katika maeneo.
Baadaye mkaja kufanya tathmini
Baada ya kufanya tathmini ikaja tukapata imepona miti takriban 135,000, ambayo maana yake ni kwamba hiyo miti 135,000 ndio iliyopona.
hiyo, maana yake
Ile mingine ile iliyo kama 65,000 ndio iliyofanya nini? Ndio iliyokufa. Kwa hiyo hiyo miti 135,000 ndio sawa na 68% ya miti yote iliyopandwa.
32% ilikufa.
Ili haikupona.
Kwa nini?
Na hii haikupona kutokana na hali ya hewa ya ukame, kwa sababu kwa maeneo ya wilaya ya Kishapu au Shinyanga pale eneo ile ni kame sana. Ishu ya pili ni kwamba kuna mifugo. Kuna mifugo. Hata hii ilipona kwa sababu tulitumia, kuna kitu kinaitwa drip irrigation. Tulikuwa tunachukua zile chupa, tunajaza maji, tunatoboa
Matundu.
matundu, tunaweka pale kwenye mche ambao ulikuwa umepandwa. Na hii ikawa taski maalum kwa mfano katika hizi shule, kwa sababu tulipanda shule, hospitalini na kwenye bwawa la maji. Kwa hiyo ilitolewa taski ili watu waweze kuisimamia. Kwa maana kwamba naona hali ya hewa inavyokuwa kame kama hivi, unakuta miti kufa inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo ilihitaji usimamizi wa karibu.
Na swala la miti kufa baada ya kupandwa kwenu wataalamu wa misitu ni jambo la kawaida, sio?
Kwa kawaida miti kufa ni kawaida kufa, lakini mara nyingi huwa tunajitahidi sana kuisimamia. Maana lengo letu sisi tunapenda miti ipone. Huwa kuna kiwango cha kuonyesha umefanikiwa au hujafanikiwa. Kwa mfano, ukipanda miti ikafa asilimia labda 70, kwa kweli hujafanikiwa, umefeli.
Tumefeli.
Na mara nyingi huwa tunapenda yani sehemu Kishapu tumefanikiwa.
Kwa Kishapu tumefanikiwa, hatukufanikiwa?
Tumefanikiwa kwa sababu na pamoja na changamoto zote zile tumefanikiwa. Kwa sababu watu wenyewe hata maji ya nani ni ya shida kidogo.
Kuna changamoto ya maji.
Sasa kama umeweza kusimamia hiyo miti na ikaweza kupona kwa asilimia 68, kwa kweli tumefanikiwa. Maana miche 135,000 sio mchezo.
Amina, unataka kutuongezea
Nachoweza kuongezea ni kwamba tunapofanya hizi shughuli za upandaji miti tunataka mafanikio. Tunataka tuwe na Tanzania kijani, tunataka tuwe na mazingira mazuri. Tunataka, usimuona watu wakikaa wakikuta mahali penye mti na jua kali, watu wanapenda kukaa kwenye kivuli cha miti.
point?
Kwa hiyo miti ina manufaa mengi. Ndio maana tunataka watu wapande miti, na tunataka tunapopanda miti kuweko na ufanisi kwa ajili ya kupendezesha mazingira, kwa ajili ya kupata manufaa yanayotokana na miti, kupata mazao. Kwa mfano, kuna bustani nyingi hapa mjini za miti. Watu vijana wamejiajiri, wanapata kipato. Ukiwa na miti yako unavuna, unauza, unapata kipato. Ukiwa na miti ya matunda katika nyumbani kwako unapata matunda, unapata lishe.
Miti inazuia athari za vimbunga, pakiweko na miti, kwa hiyo mazingira yani yanakuwa yamehifadhika. Ndio umuhimu wa miti. Miti pia inarutubisha udongo, miti inazuia mmomonyoko wa ardhi, miti ina manufaa mengi.
Naam, kampeni hii ya upandaji wa miti inamlenga mtu wa kawaida hivi, mwananchi wa kawaida kwa kiasi gani? Au ni kazi ya wakala?
Hii inalenga jamii nzima, wewe, mimi na mtu mwingine yoyote, Tanzania wote tunahimizwa kupanda miti. Tupande kama nilivyosema awali, tupande miti kuzunguka mazingira yetu. Nyumba iliyozungukwa na miti inavutia. Tupande miti kuzunguka maeneo yetu ya mashamba. Tupande miti kwenye vijishamba. Tupande miti kibiashara kwenye maeneo ya mjini. Sasa hivi Dodoma kwa jitihada zinaendelea za kuifanya Dodoma hiyo ya kijani.
Swali la ufahamu.
Zilikuwa naam.
Mimi nina shamba langu la miti kubwa tu la kutosha, na miti ile imefika wakati wa kuvunwa, ninavuna. Natakiwa kufuata taratibu gani? Maana nikiwa na mti huo huwezi kujua huu ni wa TFS au ni wa kwangu binafsi.
Ndio. Taratibu zipo kwamba ni lazima kwanza waone mamlaka zinazohusika na kusimamia misitu ili wajue kwamba leo bwana fulani anavuna, kwa sababu mti wako na mti wa TFS haitofautiani. Inawezekana spishi ni moja, kama umepanda mkaratusi na TFS wana mkaratusi. Sasa utakapovuna, ili kuonesha kwamba huu haujavuna kwenye eneo la hifadhi, lazima kwanza kufuata taratibu. Kwa hiyo ndio, au sio? Labda uongeze
Ndugu mtangazaji, sisi kama wakala, bahati nzuri tuna wataalamu, na wataalamu kazi yetu kubwa kama tulivyokueleza kwamba tunatoa elimu, kwa maana kwamba tutakapokuja kwenye eneo lako, yani unatuarifu tunakuja kutoa ushauri.
kuelekeza.
Wakati mwingine huo mti unaweza ukavuna kuwa mchanga, au ule mti tunaweza tukakushauri ukauvuna kwa matumizi fulani ambao vile vile unaweza ukapata faida. Kwa hiyo mara nyingi, kwa mfano unapokuwa na shamba lako la miti, huwa tunapenda sana sisi kama wataalamu, kwa sababu TFS tumesambaa Tanzania nzima mpaka kwenye wilaya kule tupo. Kwa hiyo huwa tunapenda sana kushirikiana na wadau, hasa wananchi, kuwapa ushauri na kuwapa elimu ili waweze kupata faida kwa kupitia hii taaluma hii.
Elimu nilishapata na ndio maana nimepanda shamba langu kubwa la miti na sasa ninavuna, sio?
Kuvuna
Yaani wasiwasi wangu ni hofu kwamba nisije nikapita barabarani nikakamatwa wakati miti ni ya kwangu. Na hii naileta kwa sababu tumeshuhudia wakati fulani kuna watu walikamatwa wakiwa na vitanda, furniture wanasafirisha. Kwa hiyo sasa huyu kakamatwa na kitanda. Je, mimi nikiwa na miti si ndio hatari kabisa?
Yaani tunachosisitiza ni lazima kufuata sheria na taratibu. Zipo sheria zinazoongoza kuvuna kwenye misitu ya serikali, zipo sheria zinazoongoza ndani katika ile sheria ya misitu kumuongoza mtu anayevuna kwenye eneo lake.
Aha.
Kwa hiyo ni vizuri.
Aha, sasa hizo ndizo tulikuwa tunataka kuzifahamu hizo sasa.
Sasa ndio tutakapofika ule muda wa kuvuna, tunakushauri kwamba fuata hivi na hivi na hivi. Lakini kwa leo nadhani tuzungumzie hii kampeni ya tarehe 1 ya upandaji miti.
Ya upandaji wa miti.
Inakuwa ni muhimu sana.
Itakomaa miti.
Itakapokomaa itafikia hatua sasa tutazungumzia, kwa sababu tumeshakuwa na vipindi pia, tuwakaribishe na wenzetu ambao wanaelezea kuhusu taratibu za uvunaji kwenye uvunaji wa miti. Zipo taratibu za biashara, taratibu za uvunaji, zote zipo zimewekwa.
Zipo.
Zipo.
Na nadhani zinafahamika kwa
Zinafafanuliwa kabisa, wala hazina shida. Hazimzuii mtu kuvuna miti kwenye eneo lake, isipokuwa tu lazima atambuliwe.
kwenye hifadhi yake. Nakushukuru. Shabari, vinginevyo kama una ziada.
mimi ningependa tu kuwahamasisha Watanzania. Zoezi hili tunapoenda, maana lilishaanza, tunapoenda kulihitimisha, tushiriki kwa ukamilifu, kwa sababu hii rasilimali ya miti ni rasilimali muhimu sana, na ndio maana tunasema kwamba misitu ni mali. Kwa hiyo tunawakaribisha tushiriki, kila mmoja ashiriki kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba, tena tukianza nawe ndugu mtangazaji, nawe upande miti kwa mwaka huu, na ikibidi tuje tukupe na ushauri.
Ninayo ya kutosha kule kijijini kwetu.
Kwa sababu mjini hatuna eneo la kupanda, sio? Nakushukuruni sana kwa kushiriki nasi. Tarehe 1 mwezi wa 4, siku ya upandaji wa miti, kila mmoja anashauriwa na kuhamasishwa kupanda miti, na kauli mbiu ni Tanzania kijani inawezekana, panda miti kwa maendeleo ya viwanda. Na tumepata ufafanuzi mzuri kuhusiana na uhusiano wa misitu na viwanda. Nikushukuru sana Shaban Kiula kwa kushiriki nasi.
Asante.
Asante sana mama yetu Amina Bohero pia kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo. Hawa ni maafisa kutoka wakala wa misitu, wa huduma za misitu Tanzania TFS. Nakushukuruni sana. Hii Morning Trumpet inamalizika vipunde kwa live entertainment. Mimi ni Faraja Sandigeni na kuaga kwa sasa.